Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako adhuhuri ya leo. Asante Bwana kwa kuwa umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka wakati huu. Naomba Bwana, nikiongea na watu wako Bwana, ukanitumie kama chombo chako Bwana. Bila wewe Bwana siwezi. Baba, naomba kwamba ukanitumie hili Bwana, nikaweza kuwa baraka kwa watazamaji. Asante Yesu Kristo, naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibuni katika Agape Global Evangelism. Hii ni Evangelistic and Teaching Ministry. Bwana asifiwe sana. Leo tunaenda kuongea kuhusu shetani ni muuaji, lakini Yesu Kristo ndio ametukomboa, ndio mkombozi. Bwana asifiwe sana. Yesu aliambia Wayahudi waliokuwa wakati wake ya kutoka kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 44, aliwaambia nyinyi ni wana wa shetani. Bwana asifiwe sana. The Bible says, you are your father, you are of your father the devil, and the desires of your father you want to do. Nyinyi ni wana wa shetani, na ile mipango ile shetani huwa anataka kutenda, unataka kutenda. He was a murderer from the beginning. Alikuwa muuaji tangu mwanzo, and does not stand in the truth. Na hakai katika ule ukweli, because there is no truth in him. Kwa sababu hakuna ukweli katika shetani. When he speaks a lie, he speaks from his own resources. Akiongea uongo, anaongea kutoka kilindi cha moyo wake. Bwana asifiwe sana. He is a liar and the father of it. Yeye ni muongo na baba ya uongo. Bwana asifiwe sana. Tumesoma kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 44. Shetani hapa alikuwa anasema nini? Shetani hapa ni muuaji. Yeye ni muongo. Yeye anaharibu. Yeye ni baba wa uongo. Yeye ni pretender or imposter. Yeye ni mwizi. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Na yeye anatimiza mipango yake kupitia kwa wale ambao wanamtii. Na wale ambao wanamtii shetani wanaitwa wana wa shetani. Nataka kuambia ya kwamba sisi zote tulizaliwa na Adamu na Hawa, yaani tulitoka kwa Adamu na Hawa, na sisi tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. Na zote kwa sababu tulizaliwa tukiwa wenye dhambi kulingana na kitabu cha Mwanzo tuliposoma ya kwamba wakati Adamu na Hawa walikula matunda Mungu aliwakataza, walikufa kiroho. Na kwa sababu walikufa kiroho wakaitwa wana wa shetani. Zote tukazaliwa tukiwa wana wa shetani. Nataka kuambia kwamba tangu wakati huu mpaka wa leo, kila mtu ambaye amezaliwa akiwa mwenye dhambi, anakaa ndani ya dhambi, na yeye anakuwa ni mtoto wa shetani. Wale ambao wanamwamini Yesu Kristo wanaokoka ndio wanaitwa wana wa Mungu na hawakai katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10, Biblia inasema hivi: The thief does not come except to steal and to kill and destroy. Mwizi au mwivi haji ila ni kuiba, kuua na kuangamiza. Mwivi ni shetani. He comes, yani anakuja kuiba, kuua na kuangamiza. Lakini Yesu anatuambia hivi, I have come that they may have life and that they may have it more abundant. Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele tele. Kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10. Yohana wa kwanza mstari wa 3 na fungu la 3 na mstari wa 8 inasema hivi: He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. Atendaye dhambi ni wa shetani, kwa kuwa shetani hutenda dhambi tangu mwanzo. Unajua ya kwamba kila mtu anaendelea kutenda dhambi. Kwa sababu tuzaliwa dhambini, tunakaa dhambini, tulelewa dhambini na tu wana wa shetani, kwa sababu wazazi wetu walitenda dhambi. Lakini Yesu alikuja. Kwa nini Yesu alikuja? Alikuja kuangamiza kazi za shetani. Yaani ile kazi shetani aliweka katika maisha yetu, Yesu alikuja ili akaiangamiza. Alifanya nini? Alitoa mwili wake, alitoa maisha yake, damu yake ikamwagika, akasulubishwa msalabani, alikufa na akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Sasa amwamini yeye sasa ile kazi ya shetani ambayo iko ndani ya wanadamu, Yesu anaangamiza. Bwana asifiwe sana. Ile kazi ya shetani kina nini? Kazi ya shetani ni magonjwa yote, maradhi yote, laana zote, yani umaskini na dhambi zote na kila aina ya uovu. Hizo ndio kazi za shetani aliweza kutuweka maishani mwetu tangu tuzaliwe. Mtu anazaliwa akiwa na hizo dhambi zote maishani mwake, kwa sababu yani wazazi wetu wa kwanza walitenda dhambi, kwa hivyo zote tumetenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo, Yesu anamsamehe, anazaliwa mara pili, anapata Roho wa Kristo na anakuwa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa njia nyingine, Yesu alifanya mambo kama haya. Yeye alikuja kutukomboa kutoka kwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Alikuja kutuondoa katika Yani ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa nuru, ufalme kutoka ufalme wa shetani akatuingiza katika ufalme wa Mungu, na anatupatia roho wake. Yesu anatupatia roho wake wakati unaamini, alafu unakuwa na yani uzima wa milele. Anatusamehe dhambi zetu zote, anatuponya magonjwa yote, na anafanya miujiza maishani mwetu, na anatupatia utajiri na yani utajiri wa kila aina. Oh, Bwana asifiwe sana. Anatutumia kufanya mapenzi yake hapa duniani na anatubariki, yani tunapata baraka kutoka kwa Yesu Kristo tukimkubali au Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini nataka kuambia hivi, sio watu wote ambao wanapata mambo kama hayo. Wale ambao wamekataa kumwamini Yesu Kristo hawezi kupata baraka za Mungu. Na Biblia inasema kwamba laana ya Mungu iko juu yao na hawatapata uzima. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 34 inasema hivi. Jesus answered them, "Most surely I say to you, whoever commits sin is a servant of sin." Yesu akawaambia, yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Unajua zote tulizaliwa tukiwa dhambini, kwa hivyo tu watumwa wa dhambi. Lakini yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo anaondolewa kutoka kwa utumwa wa dhambi, anakuwa mtumwa wa ile inaitwa righteousness, yani ule ukweli. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tunasoma kitabu cha Warumi 3 na mstari wa 10 inasema hivi, as it is written, there's none righteous, no, no one. Biblia inasema hakuna aliye mtakatifu, hakuna hata mmoja. Hakuna aliye, kwa sababu nini? Kwa sababu tulizaliwa zote tukiwa wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Sisi zote tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. And tunakuwa watakatifu wakati tunafanya mambo kama hayo. Wakati tunamwamini Yesu Kristo, anakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, then anatusamea dhambi zetu zote, tunapokea roho wake yani roho wa Kristo tunampokea kwa sababu anatupatia huo roho wake, and then tunakuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Then majina yetu yanaandikwa katika kitabu cha uzima, na tunaitwa watakatifu wa Mungu, tunaitwa wakombolewa wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka nini? Anataka tukaweze kujipeana kwake bila kutoa kitu kimoja nje. He wants total surrender. Aliandikia kanisa inaitwa Laodiceans. Kulingana na kitabu cha Revelation Ufunuo inasema hivi, kitabu cha Revelation chapter 3, yani fungu la 3 kuanzia mstari wa 15 unasema hivi: najua matendo yenu ya kuwa hamuko baridi wala vuguvugu, hamuko baridi wala I know your works that you are neither cold nor hot. Najua matendo yenu, hamuko na moto au baridi. Okay? I could wish you are cold or hot. Ningependa kama mngekuwa moto au baridi. But because you are lukewarm, lakini kwa sababu mko vuguvugu, yani hamuko hot, hamuko yani na moto au baridi, nitawatapika mtoke kwa kinywa changu. Yesu anaambia watu wa Laodiceans, anaweza kuwa anaongea na mimi, anaweza kuwa anaongea na wewe, anaweza kuwa anaongea na sisi kama tunakaa kama watu wa kanisa la Laodicea, ya kwamba anajua matendo yetu, ya kwamba hatuko moto wala hatuko baridi, lakini tuko na uvuguvugu, tuko hapa katikati, tunakaa katika fence. Hatutaki kuingia kanisani, yani kwa Mungu kabisa, hatutaki kuingia kwa shetani kabisa, lakini tunakaa hapa katikati. Anatuambia ya kwamba yani tutoke hapo tuingie either kwa shetani au tuingie kwake, kwa sababu tukiendelea kukaa pale katikati atatutapika kutoka kwa kinywa chake. In other words, mtu ambaye anakaa hapo katikati si wa Yesu. Yesu amesema hayo, na anasema hivi, na Biblia inasema kusema hivi, as many as I love I rebuke and chasten. Wote ambao nawapenda ninawakemea. Therefore be serious and repent. Kwa hivyo anatuambia tu tukaweze kutubu. Tutubu, tutoke katika hiyo hali yetu, hali ya kuwa vuguvugu, hali ya kutokuwa moto wala baridi, lakini kuwa vuguvugu. Anatuambia tu tutubu ili akaweze kutusamehe. Bwana asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema hivi, behold I stand at the door and knock. Tazama na stand nasimama mlangoni na bisha. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him and he with me. Yeyote ambaye atakayefungua yani mlango wa moyo wake, Yesu ataingia ndani yetu na tutakula na yeye na yeye akula na sisi. Bwana asifiwe sana. Tukikubali, tukimwamini Yesu Kristo, tutafungua milango yetu, na tufungua milango yetu, ataingia ndani, atupatia Roho wake Mtakatifu, na tutakuwa na yeye Milele na milele. Biblia inasema kwamba utakuwa umezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Mungu pia aliongea na wana wa Yuda. Wana wa Yuda ni the tribe of Judah kutoka kwa Israel. Aliwaambia, come now and let us reason together. Kujeni, njooni sasa tusemezane. Asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu, zitakuwa kama theluji au zitakuwa kama wool. Bwana asifiwe sana. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali mkiasi na kukataa, mtaangamizwa kwa upanga, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu anatuambia ya kwamba anajua ya kwamba we are so wicked. We are, tuko wabaya sana. Tuko na dhambi nyingi sana. Lakini anatuambia njooni tusemezane. Hata dhambi zetu zikiwa mbaya namna gani, ataweza kutusamehe. Anasema njooni tusemezane. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Bali tukiasi na kukataa, tutaangamizwa kwa upanga, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hiyo ni neno ambao Biblia inasema ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Yuda, lakini anaongea na mimi, anaongea na wewe, anaongea na sisi wakati huu. Anasema kama dhambi zako ni nyingi sana, njoo kwa Yesu, atakusamehe, atakuosha kwa damu yake, atakufanya mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.